Kuna wakati watu mnaweza mkakosana kwa namna moja ama nyingine, lakini kama binadamu unajua kwamba unafika kipindi unajiuliza kwamba niliteleza wapi au kosa langu ni nini. Okay, kuna sababu ya kuendeleza kugombana na mtu au kuna sababu ya kuendeleza kutupiana maneno, sio hivi kuzungumza kwa watu faida, unajua kabisa okay. Na maana sahihi ya kugombana ni yani wewe ujue kwamba kitu hichi mwenzio anakipenda, hichi mwenzio hakipendi. Kunaweza nikasema kwamba Sarah na Jack hawana matatizo. Kwanza naweza nikasema haikuwa beef. Mimi na Jack haikuwa beef. Lakini mnapotokea watu mkapishana kauli kwa namna moja ama nyingine, ni sababu ya watu kujua kitu gani mwenzangu anakipenda au hichi hakipendi. So ilitokea tukapishana kauli, huyu akazungumza hivi kwa mtazamo wake, mimi nikazungumza hivi kwa mtazamo wangu, mwingine akazungumza kwa mtazamo wake. Lakini ikafika wakati tukasema hivi vitu ni vya kuviacha kwa sababu sisi tupo katika industry na tunategemeana. Wewe unafanya movie, mimi nafanya muziki, siku nitakuhitaji, wewe utanihitaji. So tukawa tumemaliza. Lakini kuonyesha katika jamii kwamba tumemaliza, lazima tuonyeshe kwamba tunashirikiana katika kazi. So ndio maana nilivyowaambia kwamba bwana na show yangu hivi na hivi na hivi, hakusita, kwa sababu lengo letu ni kuonyesha kwamba tunashirikiana katika kazi, kwa sababu mimi na mashabiki zangu, Jack na mashabiki zake. Tusikae tukawagawa mashabiki kwamba mimi nampenda Jack, hata Harmonize akitoa nyimbo nzuri siwezi kusupport kwa sababu Harmonize na Jack hawako vizuri. Mimi nampenda Harmonize, hata Jack akitoa movie nzuri siwezi kusupport kwa sababu Harmonize na Jack hawako vizuri. Hatutaki kuwagawa mashabiki, tunataka tuonyeshe mashabiki kwamba tuko vizuri ili tuendelee na kazi nyingine. Yeah.
Kwa hiyo sababu rasmi ya kumchukua Wolper kuwa host ni kwa sababu mlikuwa mna matatizo au kuna extra umekiona kwa Wolper?
Kwanza Jack ni kati ya wasichana wenye fan base, ana mashabiki. Jack kama Jack ana mashabiki. Naweza nikasema ni kati ya waigizaji wazuri Tanzania, hata Afrika Mashariki pia. So hiyo ni sababu ana fan base yake. Kuna watu watakao pale kwa sababu yake yeye, huwezi jua, kila mtu ana mashabiki zake. Lakini pia kuonyesha watu pia hatuna tatizo, tunashirikiana katika kazi, kwa sababu tusije tukakaa na kuendelea kuwagawa mashabiki. Labda niseme kitu kimoja. Mwarabu Fighter alikuwa ni bodyguard wa Diamond, sio bodyguard wa Harmonize. Kwa hiyo kuna mara mbili, Harmonize anaweza kawa na safari yake au anaweza kawa anaenda sehemu husika. Mimi na security wangu pia. Diamond,
Tunaongelea ile kwa sababu mlikuwa mnahusishana tena sasa wewe Mwarabu Fighter na Sarah kwenye issue, sitaki kudadavua, watu wanajua.
okay, na okay, sawa, nakuja kujibu. Okay, sawa. Sasa swali lako mwanzo umesema kwamba umuoni Mwarabu Fighter katika safari ya Diamond.
Yaani kuna picha zilitrend hapo nyuma kama wiki zinaonyesha kwamba unaongozana na Diamond na Mwarabu Fighter hamna, inaonyesha ni bodyguard nyingine. Nikauliza jamii ikawa inauliza, je, kutokana na issue yako wewe Mwarabu Fighter na Sarah pengine imepelekea mpaka Boss Diamond naye kakasirika akabadilisha bodyguard, na kama sio hivyo mmeshatatua tatizo? Kwa sababu kama tunavyoona Wolper na Sarah walikuwa pia wapatane, wameweza kupatana na kwenye show hii ambayo unaenda kufanya Jumapili wataonyesha ushirikiano kwa kushikamana. Je, na jamii inayohisi wewe na Mwarabu Fighter sasa hivi hamko sawa, mmerekebisha na hii tunaweza tukamuona miongoni mwa watu ambao watahudhuria kusupport show yako?
Sasa umeuliza maswali matatu. Kwa nilikuwa naanza nikujibu la kwanza, hadi la pili na la tatu pia.
Sawa jibu.
Iko hivi, Diamond ana security wake ambaye ni Mwarabu. Na swala kuwa Mwarabu amefutwa kazi au hajafutwa kazi ni swala la Diamond, yeye analifahamu. Lakini pia mimi na security wangu. Alafu Diamond anakuwa na safari zake, sometimes mimi nakuwa na safari zangu. Diamond anaweza kana safari yake ananiambia okay, mdogo wangu naomba unisindikize sehemu, nikamsindikiza. Lakini naweza nikawa na appointment pia, nikaenda sehemu nikamwambia bro, kama una muda bwana tu tukazungumza hivi. Labda let's say mambo yangu ya kibiashara, kwa sababu mambo yangu yote ya kibiashara yanamhusu Diamond. So let's say kama tuna meeting ambayo Diamond anahitajika, kiacha manager hapa na Diamond pia anahitajika, naye pia naweza nikaenda naye. So ile safari ilikuwa na meeting ya kibiashara kwangu mimi, na yule ulimuona ni security wangu mimi. Swala la Mwarabu kama ameacha kazi kwa Diamond au anafanya kazi, na Diamond anaweza kulielezea vizuri. Lakini pia katika siku hiyo da live pale katika kamati ya ulinzi, Mwarabu ndo atakuwa msimamizi wa kamati ya ulinzi pale. Atakuwepo.
Lakini aliyosema ni kweli.
Sasa kwa nini kudanganya? Mwarabu ndo atakuwepo katika kamati ya ulinzi kuhakikisha kwamba pana ulinzi salama, watu wanaingia vizuri na kutoka vizuri, kwa sababu unajua Mwarabu ana kampuni ya ulinzi ya security.
Kwa hiyo kauli yako ni nini kwa jamii kwamba wewe na Mwarabu mna tofauti ama hamna tofauti wote ile issue? Yaani mmemaliza ama hamna tofauti?
Ujue mimi na Mwarabu hapakuwa na issue yoyote, lakini huwezi kumlazimisha mtu kuona kama hapakuwa na issue.
Lakini mimi na Mwarabu ni brothers kabisa. Yaani tunaishi hivyo. Yeah. Kwa sababu hata security yangu mimi kanitafutia Mwarabu, nimwambia sasa hivi nahitaji security, akasema okay, hata nikutafutia security nzuri, akanitafutia.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.